Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa 1% ya watu kote ulimwenguni ni wakimbizi ambao wametoroka nchi zao kwa sababu tofauti, usalama ukiwa ni mojawapo ya sababu hizo. Abdurrahman Yusuf ni mojawapo kati ya watu zaidi ya milioni 70 ambao wamehama kwao. Abdurrahman ambaye ni raia wa Somalia alitoroka kwao kwa kuhofia usalama wake na kuanza maisha mapya katika kambi kubwa sana ya wakimbizi barani Afrika, Dadaab.
And one of the reasons why we moved here was we were told that here maybe a lot of Somalis have realized their dreams, maybe in terms of scholarships, in terms of education, and even some of them have invested here and then they have became successful.
Sababu ambayo tulitorokea hapa ni kuwa tuliambiwa hapa Wasomali wengi wamefikia ndoto zao kama vile kupata scholarships, elimu bora na wengine pia wamewekeza hapa na kufaulu. Hali hii ikiwa tofauti na maisha ya kule Somalia, watu wamekwama.
Totally opposite to what was happening in Somalia now. People were not maybe moving, migrating for.
Tukahama hapa 2008 wakati vita ilizidi kuwa mbaya.
So we tried.
Ni katika kambi hii ambapo Abdurrahman aliendeleza masomo yake na kuibuka na alama nzuri sana katika mtihani wake wa kidato cha 4. Hata hivyo, hali tete ya usalama kaskazini mashariki mwa Kenya ilimsukuma kuanza kutoa huduma za mafunzo kwa jamii ya wakimbizi baada ya waalimu wengi kutoroka kwa kuhofia usalama wao.
I'm becoming a role model for them and then inspiring them to do the same.
Nimekuwa mfano mzuri kwao na kuwatia moyo ili na wao wafanye hivyo, na ndivyo hivyo ilikuwa na wanafunzi walionitangulia, kwani baada ya kumaliza walikuwa wakirudi shuleni kufunza, na mimi pia nimerudi kufunza ili kuendeleza jamii hii nyumbani, kwani wanavyosema usaidizi huanzia nyumbani kwanza, na hiyo ni furaha yangu, na hata ingawa sitakuwa kushauriwa, najua nafanya kwa uwezo wangu.
And that's basically what was happening the previous years. The students before us used to get back to school in one way or the other. So me, I've chosen to be present now in a physical way and then develop now the society, starting from home now, because they say charity starts at home. So that is my passion part of my passion. So I need also the, I don't even need to be appreciated that much because I know that I'm doing my best.
Hali hii ngumu ya maisha kambini imemfisha moyo mara sihaba na kutishia kuizima ndoto yake ya kuifaa jamii yake kule Somalia baada ya kuhitimisha masomo. Maadhimisho ya siku ya wakimbizi mwaka huu chini ya kauli mbiu kila hatua ni muhimu, aidha yameifufua nyota ya Abdurrahman pamoja na wanafunzi wengine kambini baada ya kuwa miongoni mwa wanafunzi werevu walioteuliwa kuendeleza masomo yao katika nchi ya Canada.
That if I work hard and become constant with my performance, one day I will achieve this thing.
Ikiwa ninafanya bidii na kuendelea na bidii yangu, huenda nikafaulu maishani, na badala ya kufaulu nilielewa kuwa ninakoelekea pia ni sehemu ya kuboresha elimu yangu na maisha yangu na pia kuboresha maisha ya jamii.
And after I knew that where I'm heading is higher education, higher knowledge, and become a higher person, somebody who has values, who can help society and inspire someone else.
Na kwa hakika nilifahamu kuwa elimu ndiyo ufunguo wa maisha na ndiyo njia ya mkato ya maisha bora, kwani hakuna ubaguzi au mtu kutaka kujua uraia wangu kama mimi ni mkimbizi.
And I knew that education was the key to all this. So I knew this was the shortcut to success, that nobody will regard my color, nobody will regard my nationality as my status as a refugee.
Natoa shukrani kwa mashirika ambayo yalifadhili elimu yetu.
So I really thank the organization.
Bara Asia na Afrika ndiyo maeneo yaliyo na wakimbizi wengi ulimwenguni, huku asilimia kubwa ya wakimbizi hao wakiwa na matumaini kuwa udhabiti wa siasa za nchi zao ndio njia pekee ya maisha yao kuwa bora katika siku za usoni. Hubbah Abdi, VOA.